Katika video hii nitakuelezea ni jinsi gani unavyoweza kuingiza pesa kupitia beats zako ambazo unakuwa unaziproduce. Na hii ni njia nzuri sana kwa watu ambao hawana wa studio na hawajui ni lini watakuwa na uwezo wa kumiliki studio, lakini wana akili ya kutengeneza mziki, wana uwezo wa kutengeneza mziki kupitia tools tofauti tofauti. Inaweza ikawa FL Studio, inaweza ikawa Cubase, inaweza ikawa software yoyote ile ambayo inaweza kutengeneza mziki. Sasa tuwekane kwanza sawa. Kuweza kuingiza pesa kupitia beats zako kuna njia nyingi. Njia ya kwanza ni kwa unatoa huduma ya sampling. Sampling maana yake mtu ana beats fulani hivi, labda alipoteza project yake, anaomba umfanyie sampling. Umeona vitu kama hivyo. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kuuza katika mitandao ambayo inaruhusu wewe kuweka beats zako watu waka download, na unavyo download wewe unafanyaje? Unaingiza pesa. Nadhani hii ndio sehemu ambayo ya msingi sana mimi ningependa niweke sawa, kwa sababu kwangu mimi binafsi ndo nimeona ni njia ambayo imenipa kwa kiasi fulani mafanikio na pesa, kwa sababu kwa njia hii ambayo ninatumia mimi naweza nikasema ni pesa niloingiza ni nyingi kuliko ambazo niliwahi kuingiza wakati hicho nafanya music, kwa sababu mimi before nilikuwa nafanya music, lakini kutokana na mziki wetu wa Kitanzania bado unamdharau sana producer. Yaani unaweza ukatengeneza ngoma kali, msanii akawa anafaidika sana, umeona, lakini mwisho wa siku producer anabaki kuwa maskini. Kwa vitu kama hivi mimi nilivichukia, ndio maana nikaamua nikakaa chini nikasema kuanzia siku fulani sitakuwa nafanya production ya mziki, umeona. Lakini baada ya hizi njia za kuuza beats online ilivyokuja, nikajaribu nikaona ni mafanikio. Mafanikio kama yapi? Kwanza, ukiuza beats online, unauza beats zaidi ya mara moja, inategemea na leseni yako unayoweka. Hivyo vitu tutakuja tutavizungumzia baadaye. Sasa hivi nataka tu kwanza part 1 hii iwe ni sehemu ambayo nitakuonyesha sasa vitu vya msingi, afu baadaye nitakuelezea jinsi ya kuupload beats, kutengeneza mikataba na vitu kama hivyo. Sasa ili uweze kuuza beats online unahitaji vitu vingi tu. Kwanza lazima uwe na mitandao ya kijamii, iwe Facebook, iwe WhatsApp, iwe nini, lakini mimi nashauri sana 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 uwe na YouTube account, afu uwe na SoundCloud, uwe na AudioMark, kwa sababu hizo ndio sehemu ambazo unaweza ukaweka beats zako kwanza kama kujitangaza. Alafu kitu cha pili, uwe na account za hiyo mitandao ambayo unaweza ukauza hizo beats, umeona. Kwa mfano hiyo mitandao unayotumia mimi natumia mitandao ya aina mbili. Kuna BeatStar ambao unaotumia huu, ambao unaweza ukaona account yangu ndio hii hapa, hii nimeweka kila kitu, followers, praise kama hivyo. Na Beats hizi ambao kwenye BeatStar peke yake nimeupload beats zaidi ya 45, umeona, kwenye BeatStar. Lakini ukija kwenye Airbeats huku nimeupload beat 41, kwa unaweza ukaziona huku. Kila mtandao na faida zake na makubaliano yake. Kwa hiyo ukishaingia kwenye BeatStar kwa mfano, unabidi utengeneze accounts, ambapo labda niende afu niseme log out, umeona, niweze kukuonyesha BeatStar jinsi ilivyo. Nita refresh. Kwa hiyo BeatStar wenyewe wana account unapotengeneza, kuna account za aina mbili. Kwa hiyo unabidi uchague. Kama wewe ni producer unasema I want to monetize my music, maana yake una ni producer unataka uuze beats zako. Kama ni msanii unataka ununue beats, unaenda kwenye kusearch. Kwa hiyo kuna bei hapa. Kuna free, hii ni free account, ambapo free account unaambiwa uupload beats 10 tu katika account yako. Lakini katika beats 10 hizo kuna vitu ambavyo unabidi uvijue ambavyo naona vya msingi. Kwanza wanakula 30%. Wao wanachukua 30%, wewe unachukua 70%. Kwa mfano umeuza beats moja, umeuza kwa shilingi 100,000, maana yake wewe utachukua 70,000, wao watachukua 30,000. Umeona vitu kama hivi, vitu vya msingi. Vitu vingine hivi kama private message, kuchat na msanii labda hajaelewa kitu, kwa mwezi unaruhusiwa kutuma message 5 tu vitu. Lakini sehemu ya muhimu kabisa ni hii ya upload track limit. Kwa upande wa tukija kwa upande wa Airbits wenyewe walivyo, upande wa Airbits, ngoja tuone hapa. Kwa upande wa Airbits wenyewe nao wana hivyo hivyo, wana free ambao ni starter, una upload beats 10, umeona, ambako napo ni kwamba nako wanakata 70%, unachukua wewe 30% wanachukua wao. Na uzuri wa Airbits mtu anaweza akalipia kwa PayPal akaweka credit card, vitu kama hivyo. Kingine account, na pia wana account ya Platinum. Hii Platinum ni kwamba una upload beats unlimited, yani beats zozote, kama una beats 1000, beat 10,000, producer wengi wakubwa wanatumia hii hivyo vitu kama hivyo. Wanakupa promo, kukupromote wao kwamba hey, check ni Richstar na beat kali labda za Zuku, vitu kama hivyo. Tukija upande wa starter producer ambao mimi binafsi natumia hii, ambako wananiambia mwisho ni upload beat 50, umeona, beat 50 na vitu vingine ambavyo nimeona ni muhimu, na sasa hivi nimeupload beat 41. Kwa hiyo ikifika beat 50 ndipo nitaongeza beats, nitabidi ni upgrade niimie kwenye kifurushi hiki. Na ukweli watu wananunua, japo si rahisi kama unavyodhani, lakini pia sio ngumu. Ugumu unaweza ukawa utafuta mwenyewe, kwa sababu hii ni biashara, kwa lazima unajipromote sana. Na ndio maana ukiingia kwenye account yangu ya YouTube unaweza ukaona na post sana beats, maana yake nini? Na promote ya beats zangu. Lakini pia watu kwenye channel yangu ya YouTube watu wamekuwa wakinunua beats. Mtu anaiona beats anafanyaje? Anaweza ukaona, unaona ukaona hapa, hii ni mfano tu mmoja wapo. Hey, congratulations, you just made a sale. Hivi vitu kama hivyo. Kwa watu wananunua beats, umeona, wananunua beats, ni wewe tu mwenyewe kuamua kwanza. Lakini pia lazima uwe na PayPal account, kwa sababu pesa zinavyotumwa lazima uwe na account ambako pesa zinatumwa. Kwa lazima uwe na PayPal account au uwe na bank account. Na bank account hiyo inaweza ikawa benki yoyote ile, lakini iwe ina Mastercard au Visa card ambako inaweza ikapokea malipo ya kimataifa, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo ukishamaliza hapo kila kitu ukatengeneza hivyo, unaanza kuupload sasa beats zako mtandaoni. Ya, kwa mfano mimi unaweza ukaona niliupload beat hii hapa, umeona, naweka linki na mawasiliano hapa, umeona. Kwa mtu akiipenda beats anaweza akanunua, manake anaweza akasema purchase it, akabonyeza labda hapa,
Touch of riches.
umeona kitu kama hivyo, umeona. Kwa akibonyeza analetwa moja kwa moja kwenye beats ambayo nimeiweka huku hivi. Kwa akienda labda mfano akibonyeza buy, ataletewa hapa, anataka anunue leseni ipi, kwa sababu hizi beats anavonunua maana yake beat ni mali ya producer, si kwamba anaichukua moja kwa moja, ni mali ya producer. Kwa hiyo producer anampa leseni ya kutumia beat. Kwa hiyo inachagua. Kwa mfano mimi kuna akitaka leseni ya MP3 inamjieleza hapo, bei yake $25. Akitaka wave file kwa ajili ya kufanya recording atabidi alipe $50. Akitaka wave track stems na vitu vingine inabidi alipe $150. Na endapo akiwa anataka ainunue hii beats moja kwa moja. Yaani ni akishanilipia hiyo bei, manake mimi siwezi kumuuzia mtu mwingine tena. Hii ndio inaitwa exclusive, manake hata uziwa mtu mwingine tena baada ya yeye kufanyaje kununua. Kwa hiyo hapa nimeweka make offer, lakini kwangu mimi kwa mtu akitaka anunue exclusive basi itabidi nilipe $1,000. Naanzia $1,000 na kuendelea. Kwa hiyo akitokea mtu amelipa $1,000 basi namuuzia kila kitu, afu ibit naifuta kwenye hii channel, nani, kwenye hizi market store zangu ambazo nauza hizi beats, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambako kwa producer ambaye huna studio. Kwa mfano mimi biti zangu 90% ya biti zangu nazitengeneza kwa nani tu ghetto, nyumbani kwangu tu, ambako yani mara nyingi sana unakuta saa nyingine niko safarini na laptop yangu nimeinstall FL Studio, ma plugin kila kitu na earphone vitu kama hivyo, yani namaanisha headphone. Kwa hiyo natengeneza mziki, nikishatengeneza mziki nakuja na upload. Sasa pia lazima uwe, ili uweze kuuza lazima uhakikishe mziki wako umeufanyia mixing vizuri, mastering vizuri na umeuexport vizuri. Na unavyo export lazima uhakikishe umeexport katika makundi kama matatu. Umeona? Kwa mfano mimi umeweza ukaona nimeexport wave file, nimeexport MP3 ambayo ina logo yangu ndani yake ili mtu asiweze kuiba. Alafu pia nimeitengenezea na cover. Umeona? Nimeitengeneza na cover, nimeweka na jina. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya mziki wako uweze kushout, yani uweze kujulikana. Lakini pia nika export na track outs. Hizi track outs ndo zina hela nyingi sana kwa sababu hizi zinakuwa zimeunganisha, zina project, zina vyombo vyote ulivyovipiga vipo humu ndani. Kwa hiyo producer akitaka abadilishe kitu au aongeze kitu au apunguze kitu, anakuwa anacheza na hizi. Umeona, vitu kama hivyo. Kwa baada hapo ukishamaliza una upload mizigo yote hii, una upload yote hizi tatu na ya nne ni cover, una upload kwa pamoja, vitu kama hivyo. Ukishamaliza unaanza kupromote sasa. Labda unaweza ukatengeneza ka clip kadogo, kisha tengeneza ka clip kadogo, unakapandisha labda YouTube au Facebook, unaweka na link watu waweze kudownload, kwa sababu usipotangaza biashara yoyote, usipoitangaza haiwezi kuuza. Umeona, kufanya biashara bila kutangaza ni sawa sana kumkonyeza msichana mrembo ukiwa kwenye giza, hawezi kuona. Kwa hiyo watu wengi sana wanasahau kujitangaza. Tangaza biashara yako, Beats, tangaza. Watu wanaingiza pesa nyingi sana. Natamani sana kuwaonyesha page yangu ya mauzo, lakini naogopa mnaweza mkaniteka, au siku hata nikiomba hapa wewe nichangieni 1000 1000 ya bando, mnaweza mkasema huyu jamaa anauza sana Beats online, ana mahela mengi, hamna kumchangia. Kwa hiyo naficha, lakini ni hela ambayo nyingine ni hela ambazo sikutegemea, ni hela ambazo unaweza ukalipa kodi ya nyumba, unaona, unaweza ukalipia tu hata watoto ada, ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo natarajia kupata maswali zaidi hapa katika part 1. Sehemu nyingine video ijayo nitakuonyesha sasa vitu vya kama kutengeneza mikataba na jinsi ya kuupload katika mitandao hii ya kuuza Beats